Na nyinyi wanawake wenye mmeolewa, sisi young girls wa siku hizi, nataka kuwaambia sheria ni ngapi?
Useme haraka.
Tatu.
When you decide to get married, hii niliambiwa na my grandmother. Rule number one, you must be a good cook. Rule number two, you must protect your husband's dignity. What do I mean by that? Pana yana, "Oh, bwana yangu sijali lala nje jana, sijali onekana na maid wapi." You don't do that to your husband. Na usiende na mdomo yako kuambia ati unajua huyu bwana yangu ni hivi na no, you don't do that. Number three and the last one, you must be a prostitute in bed with your husband. Usimuonie masi, sungusha yeye mbaya mbofu,
What did you say?
sungusha yeye mbaya mbofu,
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
hata toka nje.
Jesus!
Na kama unasema mimi sitaki, utaniita malaya, mimi sitaki, ataenda kutafuta hiyo style nje. So do it yourself.
Na finally Bwana atoshelezwe kwa kitanda. Mwathani agocwo. Hana kazi ingine. A man wants sex. And please stop telling yourself that, oh, hana kitu ingine, ako hivyo. It is the way it is. Sisi tulisema sisi tukiona nguo tunaangalia nguo hata kama hatuvai. Yes, because we are ladies, we love he. This is beautiful. Your man will want sex. Kama umechoka, oga. Sasa kusema umechoka.
Allah. Allah.
Kama unaumwa na kichwa, dawa ziko. Kunywa mara moja, Panadol, headaches. Kama unahitaji kulala kidogo, lala kidogo. Mgoje. Na usifikirie Mungu anakuanga amelala. Unaweza muitisha Mungu nguvu, mwambie Mwathani Jehova Ngai tondu haha ndĩrakũbatara. Tell it to the Lord. Take your position right.
Suruali ya msichana Mjaluo ni dera ya msichana Mkikuyu. Wachana na Wajaluo kabisa, venye matako zimewachana. Unatusi Wajaluo hati watu wa Jacaranda. Na nyinyi pia Wakikuyu sasa wamefungua bunge pale Githurai 45. Jamaa mwanaume anaitwa Wanjoki. Hati wanakaa vumbi.
Exactly.
Wachana na Wajaluo venye matako zimewachana.
Okay, ni sawa. Ah, ni sawa.
Wajaluo huwezi linganisha wasichana wa Kikuyu. Msichana Mluya huwezi linganisha na msichana Mkikuyu. Suruali ya msichana Mluya ni kanzu ya msichana ya Mkikuyu.
Who told you that?
Suruali ya msichana Mjaluo ni dera ya wasichana wa Kikuyu.
I said, what are you talking about?
Kwa hivyo heshimu Wajaluo venye unaheshimu suruali ya mama yako, huwezi toa kwa mvua hata kama inanyeshewa. Heshimu watu wa Jacaranda na uheshimu Orengo.
Why they talk to me like that?
Huyo Orengo ni Mjaluo wetu. Orengo si ndio tumetuma hapo kwa one time. Sifuna si ndio tumetuma. Akuja swanye usuru yetu ya mmetoroka nayo.
Nataka tufungue kitabu cha Nyandarua, somo la Ol Kalou linasema hivi: to watakuja kwa wingi, watatoa pesa, watawapa magodoro, watawapa viatu, watawapa madera, watawapa maleso, lakini ikifika wakati wa kura, muviache vyote nyumbani, uchukue kura yako uende kwa debe umpigie Aisha Jumwa Katana.
Na mimi kwa sababu najua wanasikiza, wasikie na wasikie vizuri. Mimi sio mtu wa kuchezea.
Mimi sio size yenu.
Relax bwana.
Msinione hivi.
Relax.
Mimi nimepigana vita kubwa, my friend. Hii vita yenu ni kidogo. Hii vita mnaleta ni kidogo ya siasa.
Surely. Surely.
Mimi nimebobea katika mambo ya vita. Mungu amenipatia kibali. Mimi mikono yangu Mungu ameitengeneza kupigana vita vya kuleta haki na usawa. Mimi siwezi shindwa na hawa watu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao watu nitawamalizia asubuhi na mapema. Hao watu nitawamalizia mapema na mapema.
Oh my God.
Msituletee kisirani hapa saa ile mmefukuzwa kwa sababu ya ujinga.
Mimi nilisema na nitarudia, kama we bado uko kwa ile enzi ya the Old Testament, hiyo ni shauri yako. Saa hii kama umeangalia hii video from minute 1 to the last minute, utagundua ya kwamba ile mambo nilikuambia hiyo ndio kuko. Things changed. We hapo nyuma miaka tuseme kutoka 1995 hadi 2000 ama tuseme hadi 2010, ungejaribu kuhubiri hii maneno nasikia hapa kanisani, hiyo kanisa ungebaki peke yako. Hata wazee wa kanisa hawangeruhusu uendelee kuhubiri hiyo design. But kwa sababu things are changing, things are evolving, watu wanajaribu hata kumove out of the old preaching style. Kwa sababu saa hii mahubiri yenye iko saa hii unaweza kaa 3 hours kabla hujasikiza ama hujasikia any verse from the Bible, na kanisa inaendelea. Kanisa ya saa hii ni kanisa ya kelele, si kama ile ya kitambo. Church ilikuwa unaingia utasikia kelele time mtu anahubiri na time kuna wimbo, lakini saa hii ile kelele inatoka kanisani ni kelele ya kicheko. Watu wanacheka hata wanasahau wako kanisani, na hiyo ndio life yenye iko saa hii. That is the way ukiangalia churches zina conduct itself, na ni kama Wakenya wame embrace that way, wame embrace hiyo style, wameikubali. Pastor anashika tu Biblia, yeye anaenda hapo mbele, then vitu ataongea ukiangalia vizuri hakuna hata yenye iko kwa Biblia. Saa hii watu wanataka waambiwe ile vitu yenye yani wanaona ni kama they can feel it. Unajua saa hii ukiambia mtu Moses alitoka Egypt akaenda hadi Israel, hiyo wanaona ni kama unawapigia stori za jaba. Lakini ukiwaambia nikikupatia 50 utaenda utanunua unga, ataamini hiyo ya unga. Kwa sababu gani? Hiyo ni kitu yenye yeye anaifeel, anaweza iona na anaweza ifanya in action. Ukimwambia stori za Moses alitumia rungu yake kutengeneza barabara kwa bahari, ndio watakusikiza, lakini 90% of them wanaona ni kama unawapigia stori za jabare. That is why unaangalia saa hii mapadri wamebadilisha kabisa completely the way preachings used to be done, na watu wamekubali. Kanisa ni comedy saa hii. Unaenda kanisani, mtu anacheka anatoka huko, ukimwangalia macho imekuwa red, unaweza fikiria kuna vitu ametoka kukula. Hapana, ni ile comedy ilikuwa kanisani, vituko. Sasa ukiangalia a lot of churches saa hii watu wanaenda kwa nini? Kwa sababu ni kama wanapata happiness huko. Utacheka kanisani mpaka ushangae ulikuwa umeenda comedy show ama ulikuwa umeenda church kupata spiritual teachings. Na that is normal. Saa hii hiyo ndio design. So kama wewe uko pale unafikiri utaenda uanze kusomewa kina Jeremiah, sijui akina sijui Exodus, hiyo wachana nayo. Sasa hii watu wana quote kaverse kadogo, wanapiga lecture ya comedy for 2 hours.